KASACO TV, we make it happen.
Yes, karibu sana mtazamaji wa KASACO TV. Hii ni KASACO TV Entertainment na tupo kwenye uwanja wa Vurba ambako walikuwa wanafanya mazoezi na huyu ni kocha ambaye tutapiga naye story kadha wa kadha kuhusiana na mechi ya ufunguzi kati ya Vurba na D1, mechi ambayo itachukua nafasi kwenye uwanja wa Baba Juma. Kocha, habari?
Salama kaka.
Ni kwamba umemaliza mazoezi, yameendaje?
Mazoezi yameenda vizuri.
Yameenda vizuri, lakini pia ufunguzi wa ligi kocha, tena tumerudi kwako, upo upande wa Manakali dhidi ya D1, maandalizi labda ya mechi ya ufunguzi ambayo umeshtukizwa tu jana kwamba mnafungua ligi yakoje?
Maandalizi yako vizuri na tutaonesha uzuri wetu tu kama kawaida yetu.
Kumbuka uliniambia tena, nilikuja hapa wakati watoto wadogo tumefungua, nikawa nimekuuliza kuhusiana labda na kile ambacho mlikipanga, lakini pia mechi ya ufunguzi ilikuwa upande wenu. Ni mara nyingi sana mkiwa mnakutana na timu za D1 au Bilombe, maandalizi yanakuwa ni makali zaidi, lakini pia mechi inakuwa ni ngumu. Hii mechi mmeiandaa na utofauti gani? Kwa sababu nitoka kwenye makundi ligi ya watoto wadogo.
Asante sana mtangazaji. Ni kwamba soka ndivyo ilivyo. Soka ndivyo ilivyo na kila timu wage inajiandaa. Haijiandai kwa sababu kwenda kutoka kwenye makundi, bali inajiandaa kwa sababu ya kuendelea kwenye ligi. Kwa hiyo lakini matokeo yalikuwa yale, tuliyapokea yale na tukatoka kwenye makundi. Wala haina shida, lakini kwa leo tumeshukuru tena kwa nafasi hii ya pili kupewa kwamba sisi tuwe wafunguzi wa ligi ile. Ya sijui inaitwaje ligi KASACO TV Cup. Asante, tuwashukuru na sisi tuko kwenye maandalizi mazuri.
Yes, upande wa wewe na D1 tena umekutana na moja kati ya timu ambazo mnakuwa mna upinzani mkubwa sana mkiwa mnacheza nao. Unahisi labda mechi itakuwa ni nyepesi upande wa Vurba kupata ushindi ambazo ni pointi tatu za muhimu?
Timu kwanza lazima tuheshimu timu nyingine. Na tunaheshimu D1 kama wanavyotuheshimu na sisi. Lakini mbele yetu sisi hatuoni kitu pale. Matokeo ni yale yale, tutapata ushindi upande wetu.
Yes, Ramadhani Mlengo alisema kwamba labda timu ya D1 ni wazee. Upande wako labda ambaye ni mkufuzi wa vijana hawa wa Vurba, unaweza ukawazungumziaje kuhusiana labda na performance ya D1, moja kati ya timu ambazo hatukuzishuhudia kwenye ligi ya watoto wadogo?
Ndiyo, performance ya D1 ni nzuri, ni timu nzuri. Licha kama mchezaji wangu Mlengo alisema kwamba timu ya D1 ni wazee. Sasa ni yeye ndo anaona hivyo, lakini mimi nawaheshimu, ni wachezaji wazuri.
Yes, mechi itakuwaje? Unahisi labda mtafunga kirahisi?
Mechi ni ngumu, mechi ni ngumu kwa kuwa ndo maana kuna maandalizi. Mechi kuwa ngumu, kuwa nyepesi ni maandalizi. Ili tuite kwamba D1 ni wepesi, ni yale matokeo tutakayoyapata ya mapema.
Yes, lakini labda tuachane labda na wewe kuwa kocha, wewe kama vile labda mtazamaji wa soka unahisi labda performance ya Manakali na D1 ipi ambayo labda inakuwa na uafadhali kidogo kuhusiana na ile asilimia ya kusema kwamba hawa wana asilimia kubwa ya kushinda mchezo wa ufunguzi?
Mimi nisema kwamba tu mimi Vurba tayari ushindi nitakuwa nao. Ushindi nitakuwa nao. Ila mechi ni hivyo, ni ngumu, lakini kwanza matokeo. Matokeo ni kwamba mimi pale nitachukua nafasi hiyo.
Shinda. Unahisi labda nani atashinda upande wako, kwa sababu una wachezaji ambao mpira ni mchezo wa jumla, lakini pia una wachezaji ambao ni nguli wenye majina, lakini pia wenye uwezo wa kucheza mechi kama na hizo, ambao ni wepesi sana wa kupata matokeo. Unahisi labda mechi hiyo atafunga nani upande wako?
Mimi nina wachezaji watano. Na wachezaji watano ambao ni Mayunga wawili, hapa namba 10 na namba 9 na hapa kuna namba 8. Kwa hiyo kati ya hawa lazima nipate ushindi. Na waamini ndio.
Yes, unaweza labda ukaambia mashabiki wa Manakali ambao wanatusikiliza kupitia KASACO TV jambo gani labda kuhusiana na mchezo huo wa ufunguzi ambao mashabiki wanahitaji matokeo kwa asilimia 99 upande wa Manakali kwa ajili ya kuzifesi timu kama vile Abey na Club United, pia itakuwa ni nafasi kwenu labda?
Asante sana. Ni kwamba mashabiki ni kutupa nguvu sisi na pia na wachezaji kuwapa motisha. Kwa hiyo ndio maana unaona mchezaji anafanya vizuri kwa sababu ya mashabiki wametoka wengi kwenda kushuhudia inavyokipiga timu yake. Kwa hiyo mashabiki tu ambacho wanasema ni kwamba watu support, utupe nguvu, ushindi ni lazima.
Ushindi ni lazima. Lakini tofauti labda na hiyo, ningetaka neno moja labda kwa ajili ya KASACO TV Cup ambayo inaenda kuanza muda si mrefu.
KASACO TV tunaendelea tu kuwashukuru, tusapoti vijana. Ni jambo nzuri sana, jambo zuri kabisa.
Yes,
Tunaomba tu muwe na moyo kama huo. Asante.
Yes, huyu ni kocha wa Vurba, lakini pia umesikia gisi amesema mechi ni ngumu, lakini pia kwake inakuwa si ngumu zaidi, japokuwa wanawaheshimu wapinzani, lakini wao wamejipanga kwa ajili ya Kuface D1. Hii ni KASACO TV Lopa P Bashi langu, niko na Omi. Kama ni mara ya kwanza usahau kulike, comment, kushare pia na kusubscribe kwa ajili ya kupata notification ambazo zinaendelea KASACO Entertainment TV.
KASACO TV, we make it happen.